Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ba'd, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah anatuambia kwenye Qur'ani tukufu aya ya 183 ya Suratul Baqara, enyi waumini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu, na lengo la funga mupate kuwa wacha Mungu. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na wanawake, idha sallat almar'atu khamsaha wa asamat shahraha wa ata'at zawjaha wa hafidhat farjaha yuqalu laha yawm alqiyamati udkhuli aljannata min ayi abwabiha shi't. Mwanamke atakaposali swala zake tano za faradhi vizuri, akafunga funga yake ya Ramadhani vizuri, kwenye maisha yake ya ndoa akawa mtiifu kwa mumewe, na akahifadhi mwili wake na matumizi mabaya, akiondoka na sifa hizo duniani, siku ya Kiyama ataambiwa ingia peponi kwenye mlango wowote utakao. Ana pepo ina milango minane, si milango kama ya nyumba, ni mageti makuu ya kuingilia humo peponi manane, na kila geti wanapita watu wenye sifa maalum. Lakini kuna watu Allah kawajalia watakuwa na free ticket, wanapita geti lolote lile, hata la VIP, na wanafika kwenye pepo yao husika. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewarahisishia sana wanawake asbabu za kupata mafanikio, lakini uzoefu unaonyesha wengi katika wanawake huwa hawakopu na hivyo viwango, kwa hiyo wanakosa fursa hiyo. Na pia tumepokea katika historia kwamba alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamme alikuwa ni mgeni katika Uislamu, yani hakusilimu zamani sana. Na tunafahamu mtu akiwa na mazoea yake, akilinganiwa yale mambo ya ibada yenye fadhila huyaona magumu. Akasema, Uislamu ninaukubali, lakini kuna mambo siwezi, siyawezi. Sasa huyu alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, araaita in sallaitu almaktubati, unaonaje kama mimi kwenye Uislamu wangu nitakuwa ninasali sala zangu za faradhi tu, Wasumtu Ramadhana, na kila mwaka ikija Ramadhani nitafunga vizuri. Wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharama, alafu mambo yote niliyoambiwa halali nitayatambua kuwa ni halali, nitayapa haki yake, na yale yote nitakayoambiwa ni haramu nitayatambua kuwa ni haramu na nitayatendea haki, sitoyafanya ya haramu. Ya halali yote nitayatimiza na ya haramu yote nitajizuilia nayo. Kataja mambo mawili tu. Araaita, unaonaje? In sallaitu almaktubati, kama mimi nitasali sala zangu za faradhi tu, adhuhuri, laasiri, maghribi, aisha na asubuhi. Wasumtu Ramadhana, na mwezi wa Ramadhani ukija nitafunga vizuri. Baada ya swala nafunga, sina jukumu jingine isipokuwa halaltu alhalala, nitayatambua ya halali yote na nitayaheshimu, nitayapa haki yake. Wa haramtu alharama, na nitayaharamisha ya haramu yote, nitajizuilia nayo. Thumma lam azid ala dhalika bishai, alafu baada ya hayo nisizidishe chochote. Adkhulul janna, je, nitaingia peponi? Nikiswali vizuri na nikafunga Ramadhani, nikayahalalisha ya halali na nikayaharamisha ya haramu, alafu nisizidishe chochote, nitaingia peponi? Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, naam, in saddaqta, utaingia peponi kama hii ahadi unayoahidi utaitendea haki, ukafanya kweli hivyo utakavyofanya. Kaambia utaingia peponi. Nimenukuu aya moja hiyo ya Qur'ani na hadithi mbili, napenda tunufaike na hivyo. Aya ina mambo matatu. Inasomeka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, na wanaingia wanaume na wanawake hapo. Kama binadamu tuna jukumu sawa hapa duniani, tumeletwa kwa ibada. Lengo kuu la kuletwa kwetu hapa duniani ni ibada, na sisi ni viumbe, tunapoambiwa tuwe ni wenye kuabudu, tunamwabudu Muumba. Jukumu hili kwa hapa duniani tumepewa sawa sawa, wanaume na wanawake. Kwa hiyo wakiitwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, tunaitwa sote wanaume na wanawake. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga. Neno kutiba ni sawa sawa na kusema furidha alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga. Kitu faradhi huwa ni lazima, usipotekeleza unakosa linalostahiki uadhibiwe. Mmefaradhishiwa funga. Na kama tutakuwa tunahoji kwa nini tumefaradhishiwa sisi funga, Allah akatutoa wasiwasi, akasema hili ni jukumu la kawaida, hamkupewa nyinyi peke yenu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, nanyi mumefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi zama nyingine kabla yenu. Na kama tutauliza ina faida gani funga, jawabu yake ikawekwa mwisho, la'allakum tattaqun, ili mpate takwa. Enyi waumini, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi na mitume wengine kabla yenu, ili mupate takwa, muwe na uchamungu. Kwa nimesema kuna mambo matatu wanawachuoni wanatuambia hivi. Kwanza, Allah amewaita watu kwa sifa maalum ya imani. Wanadamu tuko wengi, lakini tumetofautiana. Hapa Allah kawaita waumini peke yao. Kwa hiyo kuna suala zima la imani hapa. Enyi waumini, hii ni mada ya imani.
Na ni kwa sababu hata kwenye hii tam ya imani tunatofautiana. Kuna waumini wa kweli na wengine sio wa kweli. Wengine huwa wanadanganya tu, wanasema midomoni nimeamini, lakini hawajaamini. Na Qur'ani inathibitisha hilo kwenye aya 8 sura ya 2. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah anasema katika watu wako wengine hudai tumemwamini Allah, tunaamini siku ya mwisho, lakini si kweli, si waumini. Kwa hiyo Allah akiita kwa lugha hii ya ayyuhalladhina amanu, hawa huwa hawakusudii waliokuwa sio wa kweli, anawakusudia wale waumini kweli kweli, hasa kwa dhati kwenye nafsi zao wamemwamini Allah, wanajua kuna siku ya malipo, wanajua wameletewa mitume, wanajua kuna vitabu, wanajua Allah ana viumbe wake malaika. Hizo ndo nguzo za imani. Kwa hiyo akiita kwa lugha hii anawaita wale waumini kweli. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Tusiwe kama wale wanaosema tumeamini kumbe hawajaamini. Tuwe ni waumini tulioamini kweli. Moja hilo. La pili, wameitwa waumini kwa jina lao la sifa ya imani, wataitika labbaika rabbana wa saadaika. Wameambiwa waliloitiwa, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi waumini mmefaradhishiwa nanyi funga kama walivyofaradhishiwa watu wa umma zilizoishi kabla yenu. Kwa hiyo wafuasi wa Musa walifunga Ramadhani, wafuasi wa Daudi walifunga Ramadhani, wafuasi wa Isa walifunga Ramadhani, na mitume wote rusul na anbiya walioishi baina ya hao walifunga Ramadhani. Kwa hiyo na sisi umma wa mwisho, umma wa Muhammad, tukawajibishiwa kufunga Ramadhani. Kwa hiyo hatujisikii wanyonge kuwa tumepewa ibada ngumu. Allah anasema hii nimewapa wote, nimekupeni na nyinyi kama nilivyowapa waumini walioishi kabla yenu. Sasa la tatu, la pili ndo hilo siyam. La kwanza iman, la pili siyam, la tatu takwa, ambalo liko mwisho. Lengo lenu waumini kufaradhishiwa siyam, hii siyam ndo itawafanya muwe wacha Mungu. Waumini mumefaradhishiwa siyam ili muwe wacha Mungu. Kwa kupitia siyam tunajifunza na kutekeleza takwa. Sasa wanawachuoni wanatuambia vitu vitatu hivi vyote ni ghali, ni vitu ghali, tunu kabisa kubwa, na hakuna anayejua thamani ya vitu hivi ila Allah mwenyewe, na hakuna anayejua uhalisia wa vitu hivi isipokuwa Allah mwenyewe. Iman ni maarufu na takwa ni maarufu, lakini kwetu hichi kitu kilichowekwa katikati ya vitu viwili maarufu nacho kinabeba hadhi ile ile ya hivi ambavyo vimekizunguka kitu kipya. Kitu kipya hapa ni siyam. Wameitwa waumini kwa sababu imani ni jambo kongwe linafahamika. Wamehimizwa takwa, takwa ni jambo kongwe linafahamika tangu wa mwanzo wa ulimwengu wa wanadamu. Lakini hawa waumini walioitwa walikuwa hawalijui suala la siyamu, ikawekwa siyamu katikati. Imani ni kitu hakuna anayejua uhakika wake ila Allah, na takwa vile vile hakuna anayejua uhakika wake ila Allah. Sisi wenyewe wanadamu hatujuani kwa kuangaliana machoni, kwa sema huyu jamaa muumini, huyu mcha Mungu, huwezi kujua. Allah mwenyewe ndo anayejua nani kati yetu ana imani sahihi na nani kati yetu ni mcha Mungu. Na siamu ikawekwa baina ya imani na takwa kuonyesha ina uzito huo huo. Hakuna mtu anayejua uhakika wa siamu ya mtu ila Allah mwenyewe ndiye anaye uwezo wa kutathmini, mja wangu huyu kafunga kweli. Haya ndo mambo muhimu Tunayojifunza kwenye hiyo aya, tumepewa vitu ghali, tunu, lakini wengine miongoni mwetu huwa tunazembea tukaondosha ile thamani ya hivyo vitu. Aya imesema kuna wengine hudai ni waumini, wanadai wanamuamini Allah, wanadai wanaamini kuna siku ya malipo, lakini yale ya kwenda kulipwa huko siku ya malipo wanayadharau, hawayafanyi. Sasa ndo kaamini vipi? Anayejua thamani ya pesa akikaa kwenye biashara yake anauza, ukenda kupata na bei anakuwa mgumu, anasema wallahi hiyo 500 unayotaka nikusamee ndo faida yenyewe. Anajua thamani ya 500, anajua nikimpunguzia huyu 500 na mwingine 500 na mwingine 500, akifika 100 hawa nimeshapoteza 50,000. 50,000 kwangu ni kubwa sana hiyo. Thamani ya pesa anajua, lakini mtu mumin thamani ya thawabu hajui. Yanatokezea, zinakuja fursa mbele yake za kufanya mambo ambayo atapata thawabu. Hizi thawabu ndo anazihitaji siku ya malipo, lakini anadharau, hayafanyi, lakini anadai mumin. Sasa unaamini kuna siku ya malipo, kwa nini haya ambayo ndo yanaenda kulipwa yako mbele yako, uwezo wa kuyafanya unao, kwa nini unadharau hufanyi? Kwa hiyo anadai kaamini, lakini sio muumini kweli. Na upande wa pili kuna mambo yaliyokatazwa mabaya, yana hatari kwamba mtu anapata dhambi na hizi dhambi zinakwenda kumtesa mbele. Anadai mumin, lakini yale mambo ya dhambi aliyokatazwa hayawachi, anayapenda, ndo hobi yake katika maisha. Anadai mumin na anadai anaamini kuna siku ya malipo, yale mambo yatakayokwenda kumuweka kwenye wakati mgumu huku mbele ya safari, yeye ndo tabia yake anacheza nayo kwenye maisha. Na siku zinaenda, na kila unalolifanya leo linaandikwa, ndo amali yako utakuja kulipwa. Kwa hiyo athari ya imani iliyo kwenye moyo wa mu'min huwa inaonekanwa kwenye vitendo vyake. Innamal mu'minuna, Allah anasema hakika ya waumini, ninamoita mimi enyi waumini, na kusudia hawa innamal mu'minuna, hakika ya waumini, alladhina, huwa ni wale watu ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Allah akitajwa mbele yao nyoyo zao huogopa, wanajua katajwa mtukufu mwenye uwezo mkubwa, anatuangalia kila pahala, kila saa, ikiwa tuko hadharani au faragha, Allah anatuona. Muumini ukimtajia jina la Allah hushtuka, huogopa. Muumini akiwa kwenye jambo baya, anafanya maovu, ukimkumbusha Allah moyo wake huogopa, na ikawa ni sababu ya kuacha lile jambo. Inatosha kwa muumini umwambie ittaqillah, mche Mungu. Mtu kama wewe haikupasi kufanya hilo jambo. Anaogopa na roho, moyo wake unarudi, anabadilisha maamuzi. Muumini idha dhukira Allahu, akitajwa Allah, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata wajal, uoga fulani. Anamfahamu nani aliyetajwa mbele yake. Kwa hiyo huwa anaona tabu kuendelea kufanya maudhi, na huku anajua kwamba hili jambo ni baya. Na pia huwa anaona tabu kuzembea kufanya jambo la kheri, na anajua hili jambo ni la kheri. Kwa hiyo ukitaka kumuhimiza muumini kufanya kheri, muhimize kwa kumkumbusha Mola wake anayemuogopa, anamuheshimu, anamtii. Ukitaka kumkataza muumini jambo la shari, mtajie Mola wake ambaye anamuogopa, anamuheshimu na anamtii, ananyooka. Jengine katika sifa za waumini, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa waumini aya za Allah, zadatuhum imana, zile aya huwa zinawazidishia imani. Kama alikuwa mzito kwenye kufanya kheri, msomee aya inayohimiza hilo jambo analolionea uzito. Mola wako anasema kadha kadha kadha, ile aya inamzidishia imani. Kwa hiyo unampa msukumo wa moyo wake kukubaliana na lile jambo akafanya. Anafanya jambo ovu, ukimsomea aya iliyokataza lile jambo, Moyo wake unazidi imani, unakuwa unakataa kufanya lile jambo baya ambalo liko mbele yake. Hii ndo athari ya imani kwenye moyo wa muumini. Na sifa ya tatu ya waumini ambao akiwaita Allah enyi waumini, huwa anawakusudia hao, wa ala rabbihim yatawakkalun, mambo yao yote ya kimaisha wanapofanya yenye kheri na yasiyokuwa ya kheri, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kheri ni yale tunayoyapenda, na yasiyokuwa ya kheri, ya shari, ni yale tunayoyachukia. Lakini huenda tukawa tunayachukia mambo mengine yakawa kwetu ni yenye manufaa, na wakati mwingine tunayachukia mambo ya shari, lakini tunayachukia mambo ya shari, lakini kumbe yakawa kwetu yana manufaa. Na wakati mwingine tunayachukia yale kuwa tunayapenda ya shari, lakini kumbe yanakuwa ni shari kwetu. Aya inasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda mkalichukia jambo lakini hilo mnalolichukia likawa ndo kheri yenu, kheri iko hapo. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo jingine, wa huwa sharrun lakum, kumbe hili mnalolipenda ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua yenye manufaa nanyi, nyinyi wenyewe hamjui. Kwa hiyo unapopitia aya za Qur'ani ukakuta maagizo yake, kuna maagizo mengine roho huwa haipendi, inayaona magumu, mabaya, lakini madam Allah kaagiza hilo linakuwa kwako lina kheri. Usiwe mzito, litekeleze. Na kuna mambo yanakuwa yamo katika maisha yetu ni maarufu, tunayapenda, lakini unakuta yamekatazwa kwenye Qur'ani. Unalipenda lakini limekatazwa, basi bihi moyo uliache, hata kama unalipenda, madam limekatazwa ni baya kwako. Hikma ya Allah kusema hivyo, akamalizia wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua. Kwa hiyo kakupangieni utaratibu wa maisha, amekuamrisheni amri zake, kakukatazeni aliyotaka kuwakataza, yafateni hayo na muyajali, kwa sababu Allah ndo anayejua yenye manufaa nanyi, nyewe wenyewe wala hamyajui yenye faida na nyinyi. Kwa hiyo tumepewa kitabu hichi na kimeteremshwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kina amri za Allah na makatazo yake, kina targhib na tarhib, yani yako mambo tumehamasishwa na mengine tumeonywa. Tunatakiwa katika msimu huu wa Ramadhani tukisome vizuri kwa kukifahamu na yale maagizo yaliyomo ndani yake tuyafanyie kazi, sababu ni sifa ya waumini. Wakitajiwa Allah nyoyo zao zinaogopa, zinapata mshtuko fulani wa tahadhari. Wakisomewa aya za Allah zinawazidishia imani, wanapata hamu na bidii ya kufanya mambo sawa sawa. Na wanapokuwa kwenye masala ya kijamii wanakuwa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kumtegemea Allah ni kwamba kuna jambo lipo mbele yako, wewe unaliona lina faida, unalifia uchungu, unalitaka kufa kupona, lakini pengine kunatokezea viziwizi vya kukuzuia hilo jambo unalolipenda usilifanye. Basi liache, halafu umtegemee Mungu, atakubadilishia akupe jengine badala ya hilo. Hili ulilipenda lakini halikuwezekana. Ridhia, umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa badala ya hilo na litakuwa lina faida zaidi kuliko lile ambalo ulikuwa unalihangaikia. Na kama kuna jambo limetokezea katika maisha, wewe ukahangaika kulikataa, kulikimbia, gumu, baya, hukulipenda, lakini kadari ya Allah ikasababisha likufike hilo jambo, basi mtegemee Allah kwenye hilo jambo, alafu ukabiliane nalo kwa njia nzuri, isijekuwa jambo hilo usilolipenda sababu ya kukufuru, kumshirikisha Allah, kufanya maasi ambavyo vitakuhatarishia maisha yako ya baadaye. Tunatakiwa tuishi maisha hayo. Kwa hiyo athari ya iman kwa mumin huwa inaonekana kwenye harakati zake za maisha ya kila siku. Na hili la pili Waliloitiwa waumini wakapewa siyamu. Siyamu maana yake ni kujizuilia, na Mtume amesema asaumu junnatun, funga ni kama ngao ya kukukinga na mambo yasiyo na faida na wewe. Asaumu junnatun, funga ni ngao ya kukuzuia na kukukinga na mambo hatarishi kwako. Kwa hiyo kufunga ni kujizuilia. Wanawachuoni katika fiqh wanatuambia kufunga ni kuuzuia mwili na viungo vyake vyote vilivyomo mwilini, usifanye yale ambayo sharia imekataa kufanywa. Kwa hiyo umefunga, jambo maarufu kwenye funga tunanuia kwamba kesho ninafunga, sitokula na kunywa. Tunaona ni mambo mawili tu, lakini kufunga ni kujizuia na mambo mengi ambayo sharia inakukataza kufanya, na ukiyafanya hiyo funga yenyewe inakuwa haikubaliwi. Kwa hiyo unajizuia kula, unajizuia kunywa, unajizuia matamanio yako ya mwili ya halali kabisa. Kula wewe ni halali, kunywa halali, na mambo mengine hayo ya matamanio ni halali ikiwa una mwenzio kwenye ndoa. Lakini msimu huu unaambiwa haya marufuku wakati wa mchana, jizuie. Ukijizuia na haya, haya yanakuwa ni kama vifungashio vinavyobeba mambo mengi ndani yake. Mtu akila akashiba, akapata na vinywaji vyake, anajenga afya ya mwili, halafu anahamasisha utendaji wa vitu vilivyomo mwilini, yani una activate mfumo wako wa hisia, matamanio yako, nguvu za kufanya kila kitu, kwa sababu umeshiba na una afya. Ukiambiwa jizuie jambo hili, ule ufanisi wa hivi ambavyo vinapatikana baada ya kushiba huwa unapungua kidogo, maana umefunga na pengine jua siku hizo kali, ikifika saa 5 taabani, saa 6 mtu akikusalimia salamu alaikum, hata ile kujibu salamu unaona shida, nasema si angepita tu akenda zake, shida kidogo. Kwa hiyo unapunguza, kwa sababu nafsi ya mtu ana vitu viwili. Mtu aliye hai kama sisi hapa ana vitu viwili. Kuna mwili ambao ndo unastawi kwa hivyo vyakula na vinywaji. Kuna na roho, hatuifahamu uhakika wake, lakini roho inastawishwa kwa vitu vya kiroho, kama hivyo kumkumbuka Allah, kusoma Qur'ani, ibadati mbalimbali. Roho ya mtu ndo inakuwa na uimara ukiifanyia mambo hayo. Miili imeumbwa matumboni kwa mama zetu, hatua baada ya hatua, kuanzia manii yakageuka damu, damu ikawa nyama, nyama ikatiwa mfupa, mfupa ukavalishwa nyama, alafu ndo ukawa reshaped, ukatengenezwa wewe hivyo ulivyo. Lakini ulikuwa kiduchu. Ulipokamilika mwili kuumbwa, ndo ikatiwa hiyo roho tumboni kwa mama, ukaanza kupata uhai. Wengi wenu mnajua, anapiga. Na ukishinda akatulia, unasema sijui vipi mwanangu yuhai. Kashakuwa yuhai tumboni, anacheza cheza, anazaliwa yuhai. Ndio sisi tumezaliwa hivyo, tumekuwa mpaka tumefikia hapa tulipo. Sasa kuna huu mwili, lakini kwa sababu wewe uhai, una roho ndani yake. Vinatakiwa hivi vitu uvibalance. Kama unavyostawisha mwili, uistawishe na roho simultaneously. Ukibezi upande mmoja kuustawisha mwili peke yake kwa vyakula, vinywaji, vipodozi, roho ikiwa dhaifu, maana wewe unakuwa si mtu mwema. Matamanio yatakupelekesha, ufanye yale ambayo wewe mwenyewe utakuwa unayatamani. Roho iko dhaifu. Mnanifahamu vizuri? Hivi vitu vyote vinatakiwa vitunzwe sawa sawa. Pata wakati, kula vyakula vizuri, kunywa vinywaji, fanya vinginevyo ili upate afya na nguvu. Lakini afya yako uitumie kwa kheri, kwa manufaa, uishi maisha ya ibada, maana ndo lengo la kuletwa duniani. Vyote viwili uvipe haki yake. Lakini ukistawisha mwili peke yake utadhoofisha ibada kama roho haikustawishwa. Lile la dhambi ndo utakuwa unalipenda baada ya kushiba. Ukimkataza mtu, mbona unaishi hivi maisha haya ya kihuni, wewe unazini, Muislamu mzima, anasema asofanya hivyo nani? Hivi kweli mwanamme mzima unakula unashiba alafu usifanye? Na mmoja anasema mimi mwanamke mzima nimetimia nisifanye. Unathubutu kusema maneno hayo kishujaa, na unajua ni kosa, lakini unasema ni haki yangu kwa sababu mimi ni mwanamke nimetimia. Huna miko wewe, hukataziki, kwa sababu upande mmoja umeudhoofisha, hauna afya upande wa kiroho. Sasa siyam imekuja kwa kukufanya wewe uvibalance hivi vitu viwili. Umeshazoea kula kula ovyo na kunywa ovyo miezi 11, unaambiwa huu mwezi mmoja tu ingia depu kidogo, nenda kozi fupi hii kwa siku chache hizi, ufanye mazoezi ya nguvu ya kuihuisha roho yako ili iende kwenye malengo ya kuletwa kwako duniani, uishi maisha ya ibada. Punguza kula na kunywa ndani ya siku, ndani ya nusu ya siku yako mchana, lakini fanya bidii ya kuibusti hii roho yako, ufanye vitu vya kiibada ili roho yako kidogo nayo ipate uhai. Zoezi hili la mwezi mmoja, siku 29 au 30, linatakiwa iwe ni mafunzo muhimu kwako ya kusaidie kuishi kwenye miezi 11 kabla ya Ramadhani nyingine vizuri, ukiwa unafata utaratibu. Wengine Qur'ani hata hatuijui. Siku hizi angalau tunaitwa kwenye madarisi, tunaenda kusikiliza, tunapata wakati tukasoma Qur'ani hivyo hivyo kiudhaifu, lakini haipendezi. Inatakiwa isomwe kila siku Qur'ani. Unaanza mwanzo Suratul Fatiha mpaka Kul a'udhu birabbin nas sura 114. Ukimaliza unaanza tena mpaka unafika mwisho. Ukimaliza unaanza tena mpaka unafika mwisho. Qur'ani ukiisahau nayo yenyewe inatoka, hata kama ulihifadhi yote, inatoka moyoni kabisa. Na kama moyoni haimo, ndo pale ambapo upande wa roho unakuwa umeuua kabisa, unafata yale matamanio ya mwili, tamaa za mwili. Watu wakiiba na wewe unaiba, wakizini na wewe unazini, wakikaa kwenye mabaraza yao kuzungumza upuuzi na wewe unakaa unazungumza. Yani muda wote wewe unautumia kwa kufanya mambo ya dhambi tu. Ila angalau mwezi huu wa Ramadhani ndo umeambiwa ufanye juhudi ya maksudi kujibadilisha kidogo, mwili upunguzie matamanio yake na roho uikuzie matamanio yake, ubalansi, uwe ni mtu mwema, muungwana, mwenye insafu. Na hiyo ndo takwa, lengo la saumu. Ukifunga vizuri kwa kufuata utaratibu, hatimaye ukishavibalance hivi vitu viwili, roho na mwili, unakuwa ni mcha Mungu. Maana takwa, kama alivyoulizwa Saidina Ali, ma maana takwa ya Amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, hebu tufahamishe maana ya takwa. Waliouliza hivi ni Waarabu na Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, lugha yao wenyewe, lakini kuna baadhi ya terminology hata wao walikuwa wanaziulizia, hili maana yake nini kwao jipya. Saidina Ali kajibu hivi, atakwa, ucha Mungu. Kwa hiyo kama unataka uwe mcha Mungu miongoni mwa wacha Mungu, ucha Mungu unajengeka kwa mambo manne, kasema Saidina Ali. Atakwa, ucha Mungu, huwa alkhawfu min aljalili. Kwanza ni mtu kuwa na tabia ya kumwogopa Mungu mtukufu.
Kama kwenye aya tulizonukuu, likitajwa tu jina Allah unaogopa. Wengine tunakuwa na tabia zetu kwenye mazoea ya kimaisha, pengine mnakaa mnazungumza siasa, na pengine mkaizungumza siasa kiupinzani upinzani. Sasa mmekaa kwenye baraza yenu mnazungumza, baada ya kumaliza baraza atokee maneno yale mabaya, yule aliyekaa kila usalama yule, na alikuwa ana rekodi. Halafu wewe unaoambiwa ndo ulikuwa msemaji sana, unasema sana, unakuja kuambiwa mwisho maneno yako yamerekodiwa na aliyorekodi si mtu mzuri, anayapeleka kunakohusika. Unajisikiaje pale? Unajisikia sijui kama kutakucha leo sijakamatwa, ndiyo eh? Sasa na muumini akiambiwa unafanya mambo ya ovyo, moyo wako anakuona, mambo yako yanahifadhiwa, siku ya kiyama utalipwa. Huogopa kwa sababu hiyo, anajua ni kweli kiyama kipo na kwa Mola wangu tarudi na niliyoyafanya hayakubaliwi. Hichi ndo kinampa mtu mshtuko, na hichi ndo kinamfanya akipewa mawaidha abadilike. Kweli nimekosea, lakini Allah anasema anakubali toba ya mtu aliyekosea akakiri kosa alafu akatubu makosa yake. Kwa hiyo la kwanza linalojenga uchamungu, alkhawfu min aljalili, mtu aishi maisha ya kuwa anamuogopa Allah mtukufu. Popote ulipo anakuona, chochote unachofanya anakihifadhi, na siku ya kukutana naye atakulipa. Kwa hiyo muogope, uwe na adabu naye, umuonee haya. Maisha haya ya kuishi ukijitambua ukawa una haya kwa Mola wako, hayo ni uchamungu. La kwanza ni hilo, alkhawfu min aljalili, ni kuwa mtu anaishi maisha ya kuogopa, kumuogopa Mola wake. Usimuogope mwingine yeyote kama unavyomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. La pili linalojenga takwa, uchamungu, alamalu bitanzili. Tunatenda mengi katika maisha yetu ya kawaida, lakini tunayoyatenda tunatakiwa tuyatende kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani iliyoteremshwa. At-tanzil ni Qur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Mtume kaambiwa Qur'ani umeteremshiwa, aliyekushushia, aliyetumwa akushushie ni Jibrili mwaminifu, akakufundisha ukaihifadhi moyoni mwako ili uitumie kuwaonya watu wenzio. Tena imeletwa kwa lugha yako ya Kiarabu, hakuna usichokielewa. Nazala bihi arruhul amin, Qur'ani ameiteremsha Jibrili muaminiwa, ala qalbika, akakuhifadhisha moyoni mwako, litakuna minal mundhirin, ili uwe wewe ni katika waonyaji, uwaonye wenzako na mambo yanayowakabili huko mbele. Bilisanin arabiyyin mubin, imekuja kwa lugha ya Kiarabu fasaha, unaielewa, anaambiwa Mtume. Kwa hiyo Waarabu wamemuuliza Mwarabu mwenzao jambo hili la Kiarabu, nini maana ya takwa? Akawaambia huwa alkhawfu min aljalili, ni kuishi maisha ya kumwogopa Mungu mtukufu. Wal amalu bitanzili, na mambo yote tunayoyafanya tunatakiwa tuyafanye kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani iliyoteremshwa kwetu. Kwenye Qur'ani kuna mambo mpaka mengine unayaona madogo madogo kama kusalimiana, hayakubakishwa. Allah amesema wa idha huyitum bitahiyya, munapoamkiwa maamkizi ya Kiislamu, fahayu bi ahsana minha, rejesheni, jibuni vizuri zaidi kuliko mlivyosalimiwa. Au rudduha, au hamna nafasi ya kurejesha vizuri, rejesheni kama mlivyosalimiwa. Uchache wa salamu kwenye fiqhi ni kusema assalamu alaikum, ni maamkizi. Tukiamkiana maamkizi haya ni ibada, ni dua ndani yake, tunaombeana amani na thawabu tunapata. Sasa kama kusalimiana tumefundishwa, tunaiacha salamu tuliyofundishwa.
Tunaulizana habari gani za siku nyingi, mambo ni aje, namna gani, inakuwaje? Ni kupoteza wakati tu hayo maneno mengine. Kitu cha faida kipo na thawabu unapata, hukukiona cha maana. Kama ni salamu umeambiwa salimiana hivi, hutaki, unatafuta mitindo mingine ya salamu, mlolongo mrefu wa maneno, ukapoteza wakati, ukapata na dhambi. Sasa al-amalu bitanzil, kama madogo madogo kama haya kusalimiana tumefundishwa, je, makubwa tutaachiwa ni wenyewe? Yote yameelekezwa, yana maelekezo. Kwa hiyo ndio maana tunahimizwa tuisome sana Qur'ani, kwa sababu ndani yake umo mna habari za utawala, mna habari za uchumi na biashara. Wewe ukawa elekezwa namna ya kuendea shughuli zako. Kama ni masala luma, Qur'ani imeelekeza kwa upana kabisa masala ya fani mbalimbali za elimu, mambo ya ulezi, tunazaa watoto vipi walelewe, mambo ya ndoa, vipi tukae katika ndoa, talaka, eda, kila kitu kimefundishwa. Lakini watu wallahi wanaachana si katika utaratibu wa Kiislamu, na ni Waislamu wanaachana. Unakaa eda si kwa utaratibu wa Kiislamu, na eda imewekewa utaratibu. Upo mwongozo, hatuishi nao, tunaenda na mazoea na mila zetu za jadi. Ni kosa, ni hasara. Sasa Qur'ani ambayo ndo imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani tukiifunga inatulazimisha tuisome Qur'ani kwa umakini na tuwe na tabia ya kuyafanyia kazi maagizo yake. Al-amalu bitanzili. Katika suala la uchamungu, amali zote tunazozifanya za dunia yetu hii ziwe zinakubaliana na maelekezo yaliyomo kwenye Qur'ani iliyo.